Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Sintochoka kukushukuru kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare pia taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, na hatimaye taifa la Mungu waweze kudondosha komenti zao kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na leo ninakuletea mfululizo wa yale yanayoendelea kujiri kufuatia tukio la kunusurika kuuawa kwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kupitia chama cha Republican katika kampeni zinazoendelea ambazo hatima yake ni katika uchaguzi mkuu Novemba 5 mwaka huu. Na tunaona Secret Service kwa maana ya usalama wa taifa kwa nchi ya Marekani ambayo imechunguzwa vikali tangu kupigwa risasi kwa Trump na mtu mwenye bunduki ambaye nia yake bado haijajulikana hadi sasa, imekuwa ikiendelea kumfuatilia Jason Patrick Alday mwenye umri wa miaka 39 wa Queens FLA tangu mwishoni mwa Juni mwaka huu. Nataka kumuua, kumkata koo ni kauli inayodaiwa kutolewa na mtuhumiwa Alday, ambapo wakala maalumu mkuu wa usalama wa taifa nchini Marekani ama tuseme the Secret Service Jeffrey S. Booth alielezea madai ya mlolongo wa matukio ya mshukiwa Alday katika hati ya kiapo ya malalamiko ya jinai iliyowasilishwa na kitengo cha Tallahassee cha mahakama ya wilaya ya Marekani katika wilaya ya kaskazini ya Florida. Kwa mujibu wa hati ya kiapo, shirika la ulinzi wa rais liliarifiwa kwa mara ya kwanza kwa Alday mnamo Juni 25 mwaka huu, wakati Joan Noel, mratibu katika kituo cha Apalachee, aliripoti kwamba Alday alisikika akisema, "Simpendi Rais Biden, nataka kumuua, kumkata koo." Noel alizungumza na James Matthews, wakala maalumu mkuu wa ofisi ya huduma ya siri ama tuseme usalama wa taifa ya Tallahassee, ambaye aliandamana na manaibu wake. Walimtembelea Alday mnamo Julai mosi nyumbani kwa wazazi wake anakoishi. Alday alikanusha kutoa taarifa hiyo na alikasirishwa na mfululizo wa maswali ya Matthews. Hati ya kiapo inasema. Mnamo Julai 11 mwaka huu, tawi la ujasusi la Open Source la huduma ya siri usalama wa taifa OSB liliripoti kuwa akaunti ya X, zamani ikiitwa Twitter, iliyohusishwa na Alday ilichapisha ujumbe "Nitamuua Joe Biden leo." OSB pia iliripoti machapisho mengine manne kutoka kwa akaunti ambayo ilifanya kazi chini ya Jason Alderman at Jman 8662 8004 na tangu wakati huo imepigwa stopu. Huduma ya siri ama usalama wa taifa ilituma ajenti maalum nyumbani kwangu akiwa na maafisa wa kaunti ya Gadsden. Bado nitamkata koo Joe Biden, chapisho la Julai mosi lilisema kwa kutumia lugha ya kikabila. Nataka wakala maalum Matthews afe pia, mjinga lazima aende, ilichapishwa tarehe 5 Julai. Na baadaye Julai 11, uko wapi wakala maalum Matthews? Njoo nikamate. Huyu ni Jason Alday. Na Ikatokea nukuu kwamba ana matatizo ya afya ya akili. Ni katika amri ya kuzuiliwa, hakimu wa mahakama ya Marekani Charles A. Stampelos aliamuru Alday awekwe chini ya ulinzi wa ofisi ya mwanasheria mkuu kwa kuzuiliwa katika kituo cha marekebisho. Stampelos alikubali hoja za wakili wa utetezi kwamba Alday hana uwezo dhahiri wa kutekeleza tishio lolote na hajachukua hatua zozote kutekeleza vitisho vyake na kwamba alikuwa akiingia tu kwenye mtandao kwa sababu ana shida za afya ya akili. Hiyo ni quotation ya Stampelos. Kulingana na hati ya mahakama, mamake Alday Elizabeth alisema mwanawe ana ugonjwa wa schizoaffective na ADHD na ana bipolar na kwenye wigo wa autism. Alisema anamtegemea kwa dawa za kila siku ikiwa ni pamoja na kuimarisha hali ya hewa, dawa ya mfadhaiko na dawa za kutuliza akili na kwamba anapokea matibabu ya kila wiki ya serikali nyumbani. Pia alisema kuwa hajawahi kumwona akiwa na bunduki na kwamba hawezi kuendesha gari. Waendesha mashtaka pia walidai kuwa Alday amekutwa na visu vya jikoni na katika gari lake la nyumbani. Wakati Alday amehukumiwa kuwa hafai na mahakama ya serikali mnamo Septemba 2023 na Oktoba 2021 na ana kesi za mahakama za serikali zinazosubiri hukumu Agosti na Disemba mwaka huu. Wakili wake wa utetezi alisema anaamini Alday ana uwezo kwa madhumuni ya kesi hizi na kwamba anaonekana kuelewa kinachoendelea. Stampelos alibainisha kuwa mahakama ya shirikisho haifungwi na kile mahakama ya serikali hufanya na akahitimisha kuwa Alday anaashiria hatari fulani kwa jamii, akitaja kwamba ameonyesha mwelekeo thabiti katika miaka 2 iliyopita ya matatizo ya uwezo na ukiukaji. Ingawa hati za mahakama zinazohusu kizuizi cha sasa cha Alday hazikurejelea mashtaka au makosa mahususi ya awali, mwanamume aliye na jina sawa na umri wake ameorodheshwa kwenye sajili ya wahalifu wa ngono na wanyama wanaokula wenzao ya Florida kutokana na shtaka la mwaka wa 2006 la kunyanyasa mtoto mwenye umri wa miaka 12 hadi 15. Mpendwa mtazamaji, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Wapashanaji Media, kwa kifupi U Media. Sina la ziada.